Mtu tu anaibuka anasema amekula ugali jana, amekula ugali wa bamia, amechanganya na maparachichi, amechanganya na maharage usiku, akaanza kuota majozi yake kwamba alienda mbinguni. Unajua ukichanganya chakula ovyo ovyo, ukachanganya ugali mgumu, ukachanganya maparachichi, ukachanganya maharage, ukalala usiku, lazima uote njozi za ajabu ajabu. Umeona vizuri, ambazo wago unazifikiria mara kwa mara zinakuja katika njia ya njozi. Ukimchukua Jodevi pamoja na nani? Ukimchukua Jodevi pamoja na Zumaridi, ni watoto wa baba mmoja kabisa wanaofanana, isipokuwa wanatofautiana tu namna ya utendaji wa kazi na namna ya kipato cha fedha na namna ya viwango labda shetani alichowakabidhi. Umeona vizuri? Inawezekana Jodevi amekabidhiwa level kubwa. Unajua kule, unajua shetani ana namna, yule ni bosi. Anakugawia kutokana na wewe mikataba yake ulivyoingia kule. Umeelewa vizuri? Ukiingia level fulani atakupatia nguvu hivyo hivyo, na umaarufu atakupatia hivyo hivyo, na utajiri atakupatia hivyo hivyo. Kwa hiyo Jodevi pamoja na Zumaridi ni kitu kimoja tu. Ni kitu kimoja. Sababu Zumaridi na yeye anakuja anawaambia watu nimeenda mbinguni, oh nilienda mbinguni kwa baba, nimefika kwa baba pale, tena nikakutana huko nikakuta kuna magari makubwa. Mbinguni hakuna magari, hakuna Biblia inatuambia kuna magari. Eti magari yanayojiendesha. Hapana, tunaliona gari ambalo tunaliona. Biblia inatueleza habari ya gari ambalo lilimchukua nani, Elia. Lilimuuisha Elia, lilikuwa ni gari la moto. Shana vizuri. Sasa huyu Zumaridi anakuja anasema kwamba alienda mbinguni, amefika mbinguni, na alipofika mbinguni akafanyaje? Akakutana na magari. Umeona vizuri? Na akakutana na magorofa. Hakuna magorofa kule. Biblia inaeleza ule mji umepamba kwa namna ya ajabu. Ngoja nikueleze vizuri na ngoja nizungumze vizuri hapo. Nazungumza na watu ambao wanaoenda kumwabudu Zumaridi, Watanzania wote na dunia yote ambao wananifuatilia hapa. Umeona vizuri? Yaani Zumaridi ni shetani ambaye ametumwa hapa Tanzania kuja kuvuruga Wakristo na imani zote. Pamoja na kina Jodevi. Ngoja nikuelekeze. Biblia inaeleza nini habari ya mbinguni? Kwanza, mbinguni hakuna ambaye ataingia mbinguni akiwa hai kabla parapanda haijalia. Ninarudia. Habari ya mji ule mtakatifu. Biblia inaeleza kwamba ule mji ni surprise kwa kila mtu siku hiyo. Hakuna ambaye atapata fursa kabla Yesu hajarudi akaenda mbinguni, akaingia, akauona ule mji, akatoka tena, akaja kwenye dunia hii ya dhambi. Narudia tena, Biblia inaeleza ule mji ni surprise kwa kila mtu. Biblia inasema tutashangaa shangaa siku hiyo. Maana tutashangaa magorofa, tutashangaa sijui, tutashangaa namna ule mji ulivyojengwa kwa elimu ya kimbingu. Sasa hakuna mtu ambaye atapata advantage, atapata exposure sijui, atapata upendeleo akatoka hapa duniani, umenena vizuri, mwanadamu kama sisi ambao tuko hapa sasa hivi, akaingia mbinguni, akauona ule mji, akawaona malaika, akaingia kwenye vyumba vile, akakagua ule mji unavyoelezwa una madini ya namna ya tofauti, barabara za dhahabu na nini na vitu kama hivi. Halafu huyo mtu akaja duniani hapa, umeona vizuri? Nataka nikwambie Biblia haina mantiki hiyo na tafsiri hiyo, ni uongo kabisa. Biblia inaeleza kila mtu atashangaa, hakuna mtu atakayepata advantage ya kuingia sasa hivi kule mbinguni. Umeelewa vizuri? Ni patakatifu. Hivi kama unanielewa vizuri? Yaani mtu anayeweza kukanyaga mbinguni ameshamaliza safari, yani ni mtakatifu aliyekamilika utakatifu. Ule mji, ndio maana Biblia inasema atakapouleta Yesu ule mji mtakatifu, hautashuka chini kwenye hii ardhi hii yenye dhambi. Nataka nikupime tu, nikupe tu hapa maneno ya Biblia inavyozungumza juu ya uongo wa shetani aliyeko ndani ya Zumaridi, huyu mwanamke ambaye anajiita Mungu. Ni shetani mkubwa kabisa ambaye amejidhihirisha hapa Tanzania kuwakamata watu. Sasa Biblia inazungumza kwamba kwa sababu ya huu mji una dhambi na watu walioko duniani wenye dhambi, atakapokuwa akiuleta ule mji hautashuka hapa duniani moja kwa moja, kwa sababu huu mji una dhambi, ardhi hii ina dhambi. Kinachofanyika ni nini? Utakaa pale angani. Biblia inasema ule mji utasimama angani kwanza, halafu hii ardhi itafunuliwa, na itakapofunuliwa ile ardhi iliyopoteza rutuba ambayo ilikuwepo kipindi cha Eden ambapo dhambi haijatokea, iliyoko chini yenye madini ambayo yamepotea, ndipo kitakachofanyika ni nini? Italetwa juu, na hii ya chini yenye dhambi itapelekwa chini kule chini kabisa. Umeona vizuri? Sasa ndipo ule mji utakapokuwa umeshuka.
Ndio utashuka. Yaani lazima kuwepo na hilo tendo. Sasa fikiria sasa, huyu ametoka hapa bado na dhambi zake, bado hajakamilishwa, bado hajawa katika section ya utakatifu, ameingia mbinguni. Alafu sasa cha kushangaza kitu kingine, anasema amekutana na Peter ambaye sijui ndio Petro, anataka kumuoa. Yaani mbinguni inaeleza nini? Habari ya kuoa haipo. Biblia inasema hakuna kuoa wala kuolewa kule. Hakuna kuoa wala kuolewa kule mbinguni. Tunafika kule, tutakapofika tutabadilishwa miili yetu ya kufa, miili ya kutamani wanawake au wanaume itakuwa haipo. Tutaishi kama watakatifu malaika. Biblia inasema ndipo tutabadilishwa miili yetu, tutakuwa na mwili wa si kama unaelewa. Biblia inaeleza nini habari ya Zumaridi? Anapozungumza kwamba kule kuna mambo ya kuolewa, alienda sija akataka, anayemzungumzia sijui ni Peter, Petro, nadhani ni Petro, kwamba alitaka kumuoa. Hivi kweli Petro kabisa afufuke hapa amtamani Zumaridi anayejichubua amemkataa Mungu? Mtu amemkataa Mungu kwa sababu kujichubua kwenyewe ni ishara ya kwamba wewe umemkataa Mungu alivyokuumba. Unaweza unaenda kuweka liwigi hapo useme Roho wa Mungu amekushukia. Roho wa Mungu anashukia watu ambao kwanza wamempokea, wamemkubali katika muonekano wao. Zumaridi mwenyewe hajiamini, cha kwanza, dhambi ya kwanza ya kutokujiamini Zumaridi. Hiyo ni dhambi ya kwanza. Dhambi ya pili ni ya kumkosoa Mungu kwenye ngozi. Useme hapo Roho Mtakatifu akae na mpeleke mtu aite huyu ni mtakatifu. Roho wa Mungu amshukie tu, ufalme wa Mungu ushuke kwa Zumaridi. Yaani ni bonge ya tapeli wa kiroho. Ni shetani mkubwa aliyevaa ndani ya mwili wa Zumaridi. Shetani mkubwa kabisa. Shetani mweupe. Yaani mimi nazungumza hadharani, nitazungumza mpaka nimewekewa pingu hivi. Nazungumza nasema Zumaridi ni shetani mkubwa aliyeko Tanzania. Ametumwa, amepewa cheo na nguvu kuja kuwafanya watu. Ndio maana katika ibada zake. Yaani nazungumza hivi, yaani Mtanzania unielewe tu kwamba Zumaridi ni shetani mkubwa na Jodevi ni wale wale watoto wa baba mmoja. Kwa sababu na yeye anasema alienda mbinguni, huyu naye alikutana na Yesu physically. Yani hata yani unajua inafikia stage Ukristo umeonekana kama wa mataila hivi. Hata wengine tunaonekana mama wajinga wajinga. Na kwa sababu unajua haya mawakala ya shetani yamepewa nguvu za mvuto. Yani yakizungumza kitu watu wanashangilia tu. Yani unajua kuta kuna mtu mataila yako kwenye amemsikiliza Zumaridi likiongea mimi ndio Mungu, mimi ndio Mungu gani anakuwa anaabudiwa kama mazombi. Yani yale ambayo yalikuwa yanaandaliwa kwenye television wale unajua shetani ana tabia ya kuandaa kwanza psychology ya watu ili waone kitu cha kawaida, atakapokuja kuinuka katika uhalisia ili watu wasielewe. Nimefundisha sana hicho kitu. Shetani huaga anaandaa saikolojia ya watu aone kama wataelewa. Shetani alianza kuachilia kupitia pale Hollywood. Nimezungumza kupitia Hollywood, maandalizi ya shetani kubadilisha watu kupitia saikolojia. Ametengeneza masuala ya movie za mazombi. Sasa katika movie za mazombi walikuwa wanaandaliwa miongoni mwao wakina Zumaridi. Kwa sababu Zumaridi anavaliwa na roho ya shetani kwa njia ya mazombi. Angalia katika ibada hao ambao anawaita mitume, akiwa anaingia Zumaridi hapa anapagawa, anakuwa kama zombi fulani ambaye anataka kunywa nyama za watu. Umeona vizuri? Anakuwa kama li chizi fulani hivi, li shetani fulani hivi. Hakuna roho wa Mungu wa hivyo. Hamna roho wa Mungu wa hivyo. Unajua unapompokea Yesu wewe unakuwa ni mtu timamu, hauonekani kama chizi chizi. Hivi wanaanza, unajua watu wanamchukuliaga roho wa Mungu kama shetani shetani, kama mzimu mzimu hivi. Hivi wanazaniaga watu roho wa Mungu ni kama mzimu. Unakuta mtu analia, yani mtu analia makelele hivi. Ndio maana ninawaambiaga watu kwamba unafikiri kulialia hivi mtu shamba baba, unafikiri watu wanasema shamba la baba rakatani rika baba baba baba, wanazaniaga huyo ndio Roho Mtakatifu. Ni mashetani yale, mapepo makubwa ndio yanayofanana na kina Zumaridi.
Wanasema ni kunena kwa lugha, kunena kwa Roho Mtakatifu.
Unanena kwa lugha vipi? Unanena kwa lugha vipi? Unanena kwa lugha vipi? Zumaridi anene kwa lugha? Hizo ni ishara, lakini lazima uelewe kwamba ishara haziwezi kushuka kwa mtu ambaye unajua. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Nataka nikueleze leo kitu kigumu kwa watu ambao wanaonitazama hapa. Kipimo cha Roho wa Mungu sio kunena kwa lugha. Ngoja nikwambie. Yaani hiyo ni mbinu ya shetani kuwakamata watu. Kunena kwa lugha sio ishara kwamba hapa ndio Roho Mtakatifu ananena. Na Roho Mtakatifu ishara yake sio kunena kwa lugha, yaani kuingia kwa mtu mpaka aanze kunena hiyo shamba la babu la katani.
Kunena kwa lugha, kila mtu ana karama yake na sio wote wanene. Sasa kwa sababu watu wanawalazimisha ndani ya kanisa wanene wote, kila mtu eti unakuta anawalazimisha watu, kila mtu aanze kuomba tu, anawaambia mtu ukiomba tu bila kwa haraka haraka omba utajikuta tu umenena. Sikiliza, hizo ni kukaribisha roho ngeni za mapepo. Umeona vizuri? Roho, Biblia inaeleza kwamba roho hugawa karama sawasawa na jinsi anavyotaka. Wengine aliwagawia wakawa waombaji, wengine wakawa wainjilisti, wengine wakawa mitume. Sasa sikiliza, sasa hauwezi ukakuta kanisa zima limeshukiwa na roho mmoja tu wa kunena kwa lugha tu. Ukiona hivyo ndani ya kanisa hapo, anza kujiongeza, sio wote wananena kwa lugha. Mimi hapa ninaamini kunena kwa lugha, lakini sineni kwa lugha mimi, ila nina roho wa Mungu tena mtakatifu, lakini sineni kwa lugha. Ila naamini katika kunena kwa lugha, ila mimi sineni kwa lugha, maana sina hiyo karama ya kunena. Na Roho Mtakatifu kazi yake kuingia ndani yako sio kunena kwa lugha tu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kubwa, ni nyingi ndani ya mtu kutokana na wito aliyompatia. Sasa ndio maana nakwambia kunena kwa lugha sio ishara. Na watu wanadhaniaga kunena kwa hey, shamba la babu katani. Zumaridi ananena, mashetani ananena. Siku moja nitawaelezea kwenye chaneli yangu tu wafuatilie. Nitawaonyesha jinsi huko Freemason wanavyonena. Na nitawatafsiria hizo lugha ambazo kila mmoja anadhania kwamba ndio kunena kwa lugha huko.
Sasa tunaenda huko huko pia kwenye Freemason, kwa sababu ulisema mwanzo ndo ulitoka huko na ungekuwa mtu mkubwa zaidi kama ungekuwa bado upo huko, si ndio hivyo? Kwamba ungekuwa ni mtu maarufu zaidi ya wale maarufu ambao wanafahamika sasa hivi. Ilikuwaje hiyo moment, hiyo movement mpaka ukatoka katika nguvu hizo za Kifrimason?
Kiufupi ni kwamba mimi nimesimulia sana na nimeeleza sana na nimezidi kusimulia na kufundisha juu ya mikutano yangu ambayo nimekuwa nikiendelea nayo. Na mikutano hiyo ambayo nimezidi kuendelea nayo kutokana na mazingira ambayo yamekuwepo, nimeelezea sana. Lakini kiufupi tu ni kwamba Kristo amenitoa katika nguvu za giza kutokana na mazingira ambayo shetani alikuwa ameniteka na kunikamatilia katika ibada hizo. Lakini moja kwa moja kuna historia kubwa sana ambayo nimeielezea. Nadhani katika hilo swali nimejibu sana interview nyingi sana za watu. Nadhani watu wanaweza kaingia hapo kwa sababu katika namna ambavyo Kristo alivyonikomboa mpaka nikawa kusimama mpaka hapa nilipo, nadhani kwamba kuna inahitaji na muda mrefu kuweza kusimulia. Lakini kiufupi ni kwamba nimeshasimulia sana kuhusiana na sekta mpaka purukushani, mapito niliyopitia, maisha niliyopitia, ugumu, changamoto, mabaraa, kupoteza mali, kupoteza utajiri, kupoteza fedha, kupoteza watu, vitu vingi, mali na zote ambazo nilikuwa nazo, utajiri wote niliokuwa nao mwanzo, bilionea wote, na nikauzungumzia huko kwangu. Mimi ni mkazi wa Mwanza, waende tu huko Mwanza. Nadhani nimeelezea vyote hivyo vipo, na nimeimba kwenye nyimbo zangu sana, kuanzia kwenye toleo la nimeelezea kuna nyimbo inaitwa Freemason, waingie tu humo ndani. Nimeelezea maisha yalivyokuwa mpaka natoka kwenye albamu yangu ya dunia. Kwa hiyo nimeelezea haya, kuna masomo yako kwenye channel humo, nimeelezea shuhuda sana. Yani kwa hiyo kuna blog mbalimbali, hata wakati nimepata hiyo ajali waandishi wa habari walipokuja pale nilisimulia sana. Kwa hiyo kiufupi tusitake kulipa nafasi sana hilo kuliongelea sana huko, lakini waingie tu pale ambao wanaonitazama hapo, waingie tu hapo, wa search tu hapo, nadhani nimeelezea sana hiyo sekta. Kiufupi Bwana amenipigania kwa nguvu na kwa kishindo ambavyo namna mtu hawezi kuweza kuelewa na kuelezea kwa haraka haraka. Ndivyo ilivyo.
Nasema kuingia ni kidogo ni rahisi, lakini kutoka lazima kuwe na mtu, lazima amwage damu.
Hiyo sio kweli. Unajua shetani huwa ana tabia ya kutupa maneno. Shetani huwa ana tabia ya kutupa maneno yenye utisho kwamba ukiingia Freemason huwezi kutoka. Huo ni uongo. Na mimi nawaambiaga hivyo, ni uongo. Unatoka. Lakini hayo maneno ya kwamba ukiingia kule huwezi kutoka ni maneno ya mtu ambaye hamwamini Kristo. Itamuia ngumu yule hamjui Mungu. Lakini nasema kwa mtu ambaye amepata akamjua Mungu aliyekuja, kwamba kama Kristo alivyokuja kunitetea mimi na ujasiri ambao amenipa. Unajua watu wanatazama huu ujasiri nilionao, watu wanadhania kwamba labda ni wa kwangu mimi, sio wa kwangu. Mimi ninapozungumza mbele ya kamera hivi wanadhania ni ujasiri wangu.
Unafikiri kwa nini nisife au nisiuawe? Unafikiri mimi nina nini? Nina maaskari au umeniona hapa na mabodyguard? Hapana. Ni nani? Unafikiri utazungumza biashara za watu bure? Sasa nataka nizungumze kwamba ukiingia Freemason ni kweli kutoka ni vigumu, ila kwa watu ambao wanamwamini Kristo kweli, wameujua ukweli huku niliko sio mara sahihi, nimeamua kumfata Kristo. Yesu ana nguvu kuliko Freemason. Yesu ana nguvu kuliko wachawi wote. Yesu ana nguvu kuliko nguvu yoyote ya giza iko juu. Yaani Yesu yuko juu ya vyote. Na ndio maana kwangu mimi haikuwa rahisi. Ndio maana nasema sitaki kuendelea kusimulia story sana huko. Haikuwa rahisi, ila kwa watu ambao wanaelewa haikuwa rahisi. Nimepitia majanga mazito. Umeelewa vizuri? Lakini yule Mungu ambaye ametuita ya kwamba atatupigania, anatuambia katika Isaya 41, usiogope, niko pamoja na wewe. Wale maadui ambao unawaona hautawaona tena, niko na wewe mpaka, usiogope, nitakushika kwa mkono wa kuume. Maana yake ni kuambia lile neno anazungumza Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ndio maana unaona hapa Yesu amenificha. Inawezekana kumshinda adui hata kama uko Freemason. Sasa hivi nimekuwa nikiongea, watu wengi sana wanakuja. Watu ambao wako kwenye vyama hivyo, watu ambao wamekwenda wametekwa. Ninazo shuhuda za watu wengi, siwezi kuwataja hapa, ambao walikuwa hapa Tanzania, au Mafreemason wengi ambao baada ya kusikiliza katika hii shuhuda zangu ambazo nimezizungumza katika mitandao na mkojiwa na vyombo vya habari mbalimbali, televisheni kubwa, wakati nimepata ajali nimeelezea sana. Wananiambia, mtumishi, wewe imewezekanaje? Sisi tumeshindwa, tafadhali tunaomba tuonane. Na nimeonana na watu sana hapa hapo unavyoniojia hapa. Hapa unaponiojia hapa.
Hapa.
Hapa. Nimeonana na watu ambao wako katika ibada hizo, wanasema mtumishi, sisi tumeshindwa, wewe imewezekanaje? Huwa ninawaambia jambo moja. Ukimjua yeye yule ambaye yuko juu ya vyote, hauwezi kuona shaka kuondoka, na utaweza. Na kwa sababu walinisikiliza na walipomsikiliza Yesu aliye ndani yangu, aliyeniokoa mimi, na wao tayari amewaokoa. Na hata sasa hivi mtu anayenitazama hapa, kama amefungamana na nguvu za giza za kifrimason, amefungamana na nguvu za giza za kishetani, kuna nguvu zinamtesa, zinamsumbua, anashindwa kuziacha, hajamuona Yesu. Akikutana na Yesu ambaye ninamhubiri hapa, akikutana na Yesu ambaye ninamsema hapa, Yesu ambaye anazungumza na watumishi wake wa kweli, inawezekana. Neno la Mungu unajua linasemaje? Tunayaweza mambo yote katika yeye afanyaje? Atutiaye nguvu. Hakuna kinachoshindikana. Sikiliza, hakuna nabii wa kukuua, hakuna mtume wa kukuua, hakuna Freemason wa kukuua kama Yesu yuko upande wako. Nazungumza hapa, mimi sijajiita, mimi sina ujasiri wangu mwenyewe. Mimi ninaamini kabisa, hata hapa tunazungumza, ndugu mtangazaji, nataka nikwambie ipo nguvu ya Mungu imenifunika, wala sinaga mashaka. Na ndio maana hata wakati wa ile ajali, hata ile wakati wa ajali, najua kabisa sio mimi niliyesimama leo hapa, ila msaada wa Kristo. Wewe si unaniona mimi nimevaa hapa niko vizuri. Nilikuwa nimeshakuwa mzee. Nina vyuma humu, nina viungo bandia kabisa. Lakini yanawezekana yote katika yeye tutie nguvu. Leo mtu nikikutana naye, kuna mtu ataamini mimi nina viungo bandia mwilini au nilipitia lile tatizo? Hapana. Lakini nataka nikwambie, nguvu ya Mungu inaweza kukutoa mahala ambapo pazani. Hakuna vita ya shetani ambayo inaweza ikakushinda. Kujeruhiwa kupo, narudia, kujeruhiwa vitani kupo, kwa sababu si mnatumia panga, kwa lazima kuna saa shetani atakupiga kidogo, lakini hawezi kukuua. Na kama utauawa, Mungu ameruhusu ulale mauti. Na hata hapa ngoja nikuthibitishie kwamba ndugu mtazamaji na wewe mtazamaji unayenitazama, watu watakapoona mimi nimekufa, wala wasihangaike, wasihangaike, wajue tu kwamba hao maadui wameruhusiwa na Mungu. Lakini kama Mungu hajaruhusu, hakuna nabii yoyote yeyote mwenye mahela mwenye nini atatuma vyovyote, itaishia tu labda kunitesa. Lakini kama Mungu hajaruhusu kuuawa kwangu, siwezi kuuawa, hakuna atakayeweza kuniua. Sasa ngoja nikuelekeze, hata hii vita niliyoipita hapa, walikusudia iweze kuniua, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaniua kama Mungu hajaruhusu.
Yaani hata kama unapumulia kampira hivi, kama nilivyokuwa napumulia, kama Mungu amesema kwamba nimewaficha pumzi zenu, uhai wenu nimeuficha kwenye kiganja changu, hayupo atakayeuondoa, kwa sababu yeye anayo hiyo pumzi na ana uwezo wa kuitoa na kuirudisha. Anaweza kuirudisha. Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie wewe ambaye umefungwa, labda uko Freemason, labda uko kwa waganga, labda uko kwa wachawi, yanawezekana yote. Na ndio maana tunasimama hapa kwa ujasiri, tunasema huyu ni nabii wa shetani, huyu ni nabii wa Mungu, katika jina la Yesu.
Sawa sawa. Turudi pale kwenye nikakukatisha pale ulipokuwa unazungumzia kunena kwa lugha, kwamba hata kule Freemason ndio mwanzo wa kunena kwa lugha, yani wananena kwa lugha. Sasa ndio tunataka tufahamu, tufafanulie vizuri zaidi hapo.
Ninarudia hivi, kunena kwa lugha ni ishara. Umeelewa vizuri? Lakini Biblia inazungumza kazi ya Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Ninarudia, tofauti na watu walivyodanganywa. Kazi ya kunena kwa lugha sio kunena. Unajua wengi wanajua kwamba ukiona mtu ananena kwa lugha ndio ana Roho Mtakatifu. Hamna. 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 Kwa sababu hata shetani ananena, Zumaria ananena, akina Jodevi wananena, akina Mwamposa wananena, wanapokanyaga mafuta wananena, kwa waganga wananena, wachawi wananena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi nyingi. Mimi hapa nilipo unavyoniona hivi, mimi nimekuambia hivi, sineni kwa lugha, lakini nina Roho Mtakatifu wa Bwana, tena amekamilika, na ninamwamini na ninamsikiliza, ni Roho wa Mungu kabisa. Maana kwa lugha nyingine ninaye Mungu ndani yangu anayeishi, yu hai na ni wa kweli, sio wa bandia. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kunena kwa lugha sio ishara kwamba ndio kuna Mungu. Ila wale wanaowaambia kwamba, unajua kuna wachungaji sasa hivi wamedanganyika sana kupitia vyuo vya Biblia. Unajua shetani ameenda kupandikiza vyuo vya Biblia kule, ameweka maajenti wake. Sasa kuna watu wanaisikia hobi ya kwenda kuhubiri. Wanasema sasa tunaenda kusoma nini? Tunaenda kusoma Biblia, vyuo vya Biblia. Kule kwenye vyuo vya Biblia ndiko amekita makucha. Kwa hiyo wewe unakuja kichwa chako umekiruhusu kwenda kusoma. Umeshaona vizuri? Ukianza tu kusoma unapandikizwa injili ya uongo na mafundisho ya uongo. Kwa wamepandikizwa uongo. Wanasema ndani ya kanisa, umeelewa? Ndani ya kanisa kuna nini? Kuna takiwa wote watu wanene kwa lugha. Na ndio maana kuna wachungaji wanawaambia kwamba haya njooni niwafundishe, niwajaze Roho Mtakatifu, ama niwafundishe namna ya kujazwa Roho Mtakatifu. Unaona vitu kama hivyo. Sasa moja, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mwanadamu, mchungaji au nabii na mtume na mwinjilisti au mwimbaji anayeweza kumfanya mwenzake akanena kwa lugha. Hakuna mchungaji yeyote anayeweza kumfanya mtu akaingiwa na Roho Mtakatifu. Hayupo. Biblia inasema hivi, Roho wa Mungu huwagawia watu karama kutokana yeye apendavyo. Umeona vizuri? Roho Mtakatifu huyo anawapatia watu. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa manabii, kuna wengine walikuwa wainjilisti, kuna wengine walikuwa walimu, kuna wengine walikuwa wachungaji, wengine walikuwa hivyo. Kila mtu amepewa karama yake, lakini anayefanya kazi ni Roho wa Bwana. Lakini kuwa na Roho wa Bwana sio mpaka kunena kwa lugha kama watu wanavyofikiria. Ndio maana nikakwambia mimi sineni kwa lugha, lakini na Roho wa Bwana, ila katika Roho wa Bwana niliye naye kwa namna ya karama aliyonipa. Kuna watu wenye karama ya kunena kwa lugha. Sasa ukilazimisha kanisa zima lianze kunena kwa lugha, shamba la babu la katani, shamba la babu la kani, vandara vandara vandara, kama wanavyonena, unalazimisha ziingie roho zingine, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayechagua nani wa kunena kwa lugha, na anaye atakayenena kwa lugha atanena na kuelewa anachokinena. Usika mnaelewa? Hakuna lugha duniani mpaka mbinguni isiyojulikana. Lazima unielewe. Hakuna lugha duniani na mbinguni. Ukisoma katika Wakorintho hapo, hakuna roho ambaye asiyejulikana duniani na mbinguni. Mtumishi, unanielewa vizuri? Hebu ngoja kidogo hapa. Duniani na mbinguni.
Ufunua nani?
Nataka nijaribu kukusomea hapa ili upate kunielewa vizuri.
Unajua haya mambo ya nyakati za mwisho wengi wameyachukulia kuwa ni masuala ya yani
Haya, tunasubiria neno hapa kutoka kwa mtumishi. Nadhani neno litakuwa ni sahihi na jema kabisa kwetu.
Hapa anasema hivi mstari wa 10 anasema hivi, hebu usikiliza neno juu ya habari ya kunena kwa lugha. Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana, hakuna isiyokuwa na nini na maana. Katika mstari wa 14, basi nisipoijua maana ya ile sauti nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye. Ninarudia tena mstari wa 10 katika Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa 10 anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, kwamba duniani hapa zipo sauti nyingi na hata mbinguni zipo sauti nyingi za malaika na maneno vizuri, lakini hapa duniani pamoja na sauti zote kuwepo, hakuna sauti hata moja isiyokuwa na maana. Hakuna mbinguni mpaka wapi? Duniani. Hiyo mstari wa 10. Alafu anasema hivi, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Mstari wa 11, basi nisipoijua maana ya ile sauti nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Umeelewa vizuri? Yaani kama wewe unanena kwa lugha na usijue hiyo sauti, hiyo lugha unayoielewa, yaani kwa yule anayekusikiliza anakuona wewe mjinga, na wewe mwenyewe usipoitafsiri wewe ni mjinga, kwa sababu wewe utakuwa ni kitu empty. Unanena nini sasa? Kwa sababu hakuna sauti isiyokuwa na maana, hakuna lugha duniani isiyotafsirika. Na ndio maana Mungu alipoona ule mnara wanaujenga wale kwa Nimrod pale, ule mnara wa Babeli, umeona vizuri, alisema na tushuke tuwaharibie lugha. Ndio maana akavuruga. Kulikuwa na lugha moja tu, walikuwa wanaelewana lugha moja tu ya kile kipindi. Tulikuwa tujagawanyika kwenye wengine ndio wakagawanyika hapo, tukawa na kuna Wasukuma wakatokea pale, kuna Wachina wakatokea pale, Wazungu wakatokea pale, Wafaransa wakatokea pale. Mtu anasema niletee, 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 niletee udongo, mtu anaenda kuleta nyasi. Umeona vizuri, maana yake lugha zilichafuliwa. Sasa ndio maana sisi Wasukuma tumebaki tuko upande wetu, tunaelewana Wasukuma kwa Wasukuma. Umeona vizuri? Ukienda Wachaga wanaelewa kwa Wachaga, Wachaga kwa Wachaga. Umeona vizuri? Lakini Mchaga, mimi nikienda kwa Mchaga anaweza asinielewe, ataniona mjinga tu. Si kama unanielewa vizuri, ataniona mjinga tu. Maana nimkuta tu Mchaga wanahubiri Kichaga tu mle ndani, wananena kwa lugha Kichaga tu, Kichaga tu, Kichaga tu. Umeona vizuri? Mimi nikiingia pale hakuna nitakalolielewa. Umeelewa? Lakini sasa huyu Mchaga akanena Kichaga hicho na hicho Kichaga chenyewe hakijui. Maana yake nini? Na yeye ataitwa ni mjinga vile vile.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba
Kunena kwa lugha lazima uelewe kwanza wewe mwenyewe, kwa sababu ni kalama. Si kama kuna kalama. Wewe unayenena kwanza lazima uelewe unanena nini. Unaweza kutuambia Roho wa Mungu amesema nini. Lakini pia kuna wengine ambao unaweza ukanena sawa, usijue, sawa, usijue kama unavyosema, usijue. Hapa anatakiwa, Biblia inasema kuna wengine wamepewa kalama ya kufasiri lugha hiyo na ifasiriwe. Sasa hakuna ndani ya kanisa ambaye anaweza kaifasiri hiyo lugha. Anayeinuka anasema huyu alikuwa ananena shamba la babu la katani, shamba la babu la katani. Sawa, umeelewa vizuri? Amemaanisha hivi kwa sababu kwa lengo la kulifaidia kanisa. Umeelewa vizuri? Ama au yeye mwenyewe atuambie ulikuwa unanena kwa lugha kwa sababu gani? Watu wanasema kwamba sasa kwa sababu tunamficha shetani, shetani hii lugha haijui. Nataka nikuulize swali. Wewe na shetani nani ambaye alikuwepo mbinguni? Unaweza ukanena lugha yoyote shetani asijui? Kwa sababu shetani ni mkazi wa kule mbinguni, ndo ametoka, anajua, yani lugha ya Mungu anaijua, lugha ya malaika anaijua, lugha ya asili ya Mungu anaijua. Kwa sababu shetani ni roho. Si kama unaelewa. Sasa kuna lugha gani ambayo unaweza ukamficha shetani? Kama ni lugha za kuwadanganya watu. Oh, hii lugha kwa sababu tunanena hii lugha, hakuna shetani haijui, tunamficha shetani. No. Lugha ambayo anaiongea Mungu ndio alikuwa anaiongea shetani. Lugha wanayoongea mapepo ndio alikuwa anaongea shetani. Lugha anayoongea pepo kule kuzimu mpaka sasa hivi ndio anaiongea shetani.
Na ninataka nikwambie hivi, shetani kule Freemason, lugha wanayoiongea mapepo na mashetani na Freemason wote kule ndio wanayoiongea mbinguni, roho za kipepo, roho za kishetani ndio wanayoongea mbinguni, kwa sababu yule shetani alitupa kule mbinguni na hiyo hiyo lugha, maruga hayo, umeshana vizuri lugha. Sasa ina maana kuna lugha gani ambayo sasa unataka kuniambia kwamba kule mbinguni hawajui? Kuna lugha gani? Kwa sababu shetani lugha anayoitumia kule, lugha yake shetani, si ndio ni kiumbe ametoka mbinguni.
Mtumishi, ngoja nikuulize kitu kimoja hapo, kwamba kwa sasa hivi unavyoona dunia sasa inavyoenda, watumishi wa Mungu ambao kweli wana imani na kiroho kabisa ya mtakatifu, wanapingana na roho ipi sasa hivi? Yani roho ipi ya kishetani ambayo anashindana nao sana? Ni mambo ya Freemason au kuna nguvu gani ambazo sasa hivi ndo zinakuwa kipingamizi sana kwenye mambo ya kimungu?
Kwanza nataka nimalizie hapo, ni conclude ili wapate kuelewa. Unajua haya mambo tunapozungumza tuwe sensitive. Kunena kwa lugha kupo, naomba watu waelewe.